Vita dhidi ya ufisadi, tumeona ni kama kuna mwamko mpya tangu uingie ofisini, na labda siri yako ni gani kuhusiana na mambo haya ya kupambana na ufisadi na hasa sakata hii mpya ya NYS?
Nafikiri hakuna siri. Iliyoko ni kwamba hivi sasa tunafanya kazi kwa ukaribu zaidi na maidara kadha wa kadha, haswa upande wa uchunguzi. Na hiyo nadhani itasaidia sana kuhakikisha kwamba ushahidi tunao ni ushahidi ambao utaweza kuonesha ya kwamba kulikuwa na uhalifu.
Awali tumeona sarakasi nyingi sana katika vita dhidi ya ufisadi, watu wanashikwa, wanapelekwa mahakamani, lakini miezi michache ijayo wanaachiliwa, inasemekana hakuna ushahidi wa kutosha.
Kwa hakika si walaumu wa Kenya. Nafikiri huu umekuwa mtindo wa muda mrefu, lakini hivi sasa nafikiria nilivyokuambia kuna mwamko mpya, na nadhani Wakenya wataona tofauti. Sitaki kujipigia debe, ninachowaomba Wakenya na watupe fursa.
Mabilioni ya Wakenya imeporwa na wale ambao wamepora wanazidi wanasema kwa lugha ya mtaani wanazidi kuenjoy, ilhali fedha hizo zimefujwa. Samaki wakubwa hawaonekani kama wanashtakiwa vilivyo na kufunguliwa mashtaka vilivyo na kuadhibiwa vikali.
Kutakuwa na tofauti na wataona. Na hii kesi haswa nadhani Wakenya watakubali kuna tofauti fulani. Hakuna siku hata moja kwa historia ya Kenya tumeona kwamba watu wameweza kukaa mpaka masaa 8 ya usiku ili kuhakikisha ya kwamba mashtaka ya ufisadi wa kama hii imemalizwa kwa muda mfupi sana.
Tumeona watu wakipora mabilioni, lakini wanatumia mali hiyo kununua magari, majumba, ardhi na mambo kama hayo, na wanatumia hizo hizo pesa kuwatafuta mawakili wa haiba kubwa kuwatetea, na mashtaka hayo yanaondoka.
Utaona kwamba tulishika magari na nilivyosema mbeleni, tumeshika pia akaunti za banki, tumezifunga, na ardhi na mali pia tutazifuata. Na hiyo ndio tofauti moja ambayo tumeleta katika huu uchunguzi, na ndio itakuwa mwenendo mbeleni. Hii ni mfano ya mambo yatakavyokuwa usoni mbele.
Ni upungufu wa sheria ama ni nini ambacho hasa kimekuwa tatizo katika vita dhidi ya ufisadi hapo mbeleni?
Sio upungufu wa sheria. Sheria tunazo nyingi sana. Nadhani kutokuwa na imani na pia ile ushawishi kutoka wakuu wa serikali. Na hivi sasa tofauti ni kwamba tuna backing kubwa kutoka wale wanaoshawishi serikalini, haswa rais. Ifahamike kwamba vita dhidi ya ufisadi ambao umekuwa kama saratani lazima itaangaziwa kwa kila idara.
Labda kitengo ulichokuwa cha ujasusi kinakusaidia sana kufanya mambo haya kwa mkondo tofauti kabisa na wale ambao ni watangulizi wako katika afisi hii.
Kwa hakika imenisaidia ndio, haswa kwa upande wa uchunguzi. Nafahamu ni kitu gani inafaa kuchunguzwa na namna gani na nyayo gani unafaa kufuata.
Lakini swala la vita dhidi ya ufisadi si ni hatari sana? Hauhofii kwamba ukiguza wale wanasemekana big fish, wale samaki wakubwa, huenda wakakuletea taabu pamoja na maafisa wako?
Wajua tukisema tutaogopa, basi nchi nzima itaangamia. Lazima kuwe na watu ambao wako tayari kujitolea. Mimi niko tayari kujitolea. Sijui kama itakuwa sawa kusema kujitolea muhanga ili Wakenya wafaidike. Nadhani nimesema samaki wakubwa. Nafikiria kuna samaki ambao ni nyangumi, na nimesema mbeleni, labda tuna mashua ama Vihori ama ni vijidau ambao tunajaribu kuipeleka kwa bahari kuu, yaweza pia kavunjika na tukazama, sio? Lakini nia ukiondoka ukipanda dau ni ya kwamba utaregea na utaregea salama. Na naomba kwa Mwenyezi Mungu, naomba Wakenya pia watuombee ili tuweze kuregea salama na kupambana na hili janga ambayo imetukumba sisi. Manake ni kama saratani. Inatuumiza na lazima tuitafutie dawa.
Asante sana Noordin Haji, kiongozi wa mashtaka ya umma.
Asante, shukran.
Nashukuru sana.